Nikumbushe ndugu yangu katika imani, huko ulikotoka umeaga unakwenda katika ibada. Ibada uliokujia hapa sio tu zile rakaa mbili ambazo tutaziswali baada ya kushuka hapa katika mimbar, bali ni haya ambayo pia tunakumbushana na kuambiwa kila wakati tunapokuja katika mikusanyiko hii. Haya ukiyabeba ukaenda kuishi nayo katika jamii uliyokuwa nayo, jamii ikatengenekewa ikiwa sababu ndio wewe, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa ujira mkubwa wao kwa kufanya kwao mazuri, lakini na wewe kuwa ndio sababu ya wao kuyafanya haya mazuri. Lakini haya ukiyachukua kama ni mzaha na ukarudi katika jamii yako, hauna mabadiliko yoyote, una kazi ya kuhesabu Ijumaa, Ijumaa ya tatu leo, Ijumaa ya nne leo, Ijumaa ya tano, lakini hakuna mabadiliko ya kitabia kwako wewe kuingia katika Ijumaa hizi. Yale mabaya yanayoendelea kule ambayo wao wanaona kwamba mbona fulani anasali lakini habadiliki, manake yanafaa haya, na wewe unaingia katika mkumbo wao na utapata ujira wa madhambi ambayo nao pia wanapata. Mwenyezi Mungu atuepushe katika hayo. Niwaombe ndugu zanguni katika imani, tukija katika mkusanyiko kama hii tuyasome haya na tujijue kwamba sisi ndio wale taifa min kulli firqa, sisi ndio wale ambao tumetoka katika maeneo mbalimbali tuje kusoma dini yetu. Waliyundhiru qaumahum idha raja'u, na turejee katika jamii zetu tukiwalingania na kuwarudisha katika njia sawasawa iliyonyoka.